E bwana, Diamond Platnumz ametoa bonge moja la video linakwenda kwa jina la Inama ambalo amemshirikisha Fally Ipupa, limetoka leo Jumapili. So huu ni uchambuzi. Kwanza tunaanza na location. Location ya video hii imetokea pande za Ufaransa, Paris, katika moja ya jengo kali ambalo limefanya video ionekane ya kistar zaidi na kuweza kung'arisha. Kwa ndani jengo hili lina mataa amazing ya gharama. Kama unavyoyaona hapa kwenye picha ni mataa mazuri ambayo yamefanya video ishine. Kitu cha pili tunachokwenda kuangalia ni mavideo queen. Mavideo queen katika video hii ni wengi. Mmoja wapo ni huyu hapa ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti location kali kabisa, ameweza kushine, na wengine ni hawa wawili ambao wapo kwenye sini ya Fally Ipupa aliyoimba Fally Ipupa. Ni mademu wakali wazuri ambao wamefanya video ishine ipendeze na izidi kubamba hapa town. Lakini mwingine ni huyu hapa Black Girl au video queen mweusi ambaye of course ameonyesha rangi fulani hivi ambayo video imezidi kushine na kuwa kali zaidi. Lakini mkali zaidi kati ya video queen ambaye ametokea mara nyingi ni huyu hapa, huyu mdada mkali mzuri wa sura ambaye amekaa kwenye kiti hiki hapa na kuvaa gauni jekundu. Namba tatu tunaangazia madancers katika video hii ya Inama. Madancers kubwa la maadui ni Mose Iyobo kama unavyomuona hapo. Mose Iyobo ndio dancers mkuu ambaye anatumiwa na Diamond Platnumz, lakini pia kulikuwa kuna jopo la madancers kibao kama unavyoona hapo wakiongozwa na Diamond Platnumz, aliyekuwa naye mmoja wapo ya watu walioshainisha hii video katika staili za kudensi ya sasa. Ile staili ya kudensi kibaiskeli ni staili ambayo imeshaini na ni staili ambayo imenogesha zaidi video na ile staili ya asa inama, wanavyoinama design kama wana katika hivi. So ni staili ambazo madancers wamejitahidi sana katika video hii na kuifanya ishine. Of course group zima la madancers ni hili hapa, wakiwa na Diamond hapo pembeni ni Fally Ipupa, wanawake kwa wanaume madancers ni hao hapo. Madancers wengi walikuwa ni wa kiume kama unavyoona hapo, walikuwa wakivaa mavazi tofauti, mara wavae meupe kama unavyoona kipande hiki cha kucheza kibaskeli walivaa mavazi meupe wakiongozwa na kubwa la maadui Diamond Platnumz. Lakini pia kulikuwa na madancers wa kike hawa hapa unaoona, na madancers hawa wa kike wamefanya video ishine ipendeze na iwe nzuri zaidi. Lakini pia kulikuwa na madancers wengi waliovalia t-shirt au blouse nyeupe walioanzisha kabisa video. Hawa walikuwa wa kike kama unavyoona hapo katika picha. Lakini tukio la nne katika video ni nyoka wa Kifreemason. Diamond katika wimbo huu amemtumia huyu nyoka kuonyesha moja kwa moja kuwa yeye ni mwanachama wa chama cha Freemason, na huwa amemtumia huyu kuonyesha kabisa kwamba ni alama mojawapo ya Freemason, kwamba katika video nyingi Diamond amekuwa akionyesha ishara za mikono, lakini katika video hii hajaonyesha ishara za mikono, ila ameenda moja kwa moja kuonyesha ushetani wake kupitia nyoka, na nyoka huyu ameonekana katika video yake mara kwa mara. Kitu cha tano ni matangazo ya kibiashara katika video hii. Kama umeangalia vizuri, bia ile ya Bilea Diamond ameshuti akiwa anainywa kwenye video hii hapa, hii ikionyesha moja kwa moja anaipigia promo. So kadri watu wanavyozidi kuiview video hii wanazidi pia kununua au wanazidi kuijua Bilea bia kwa uzuri zaidi. Kitu cha sita tunachoweza kukiangazia ni mavazi ambayo Diamond ameyapiga. Kwanza kabisa amepiga shati au kofia nyekundu kama unavyoiona kwenye sini za video hii ya Inama. Kapiga plova nyekundu, lakini pia kapiga modo kama msela kwenye baadhi ya sini ya ile anavyonyonga kibaskeli na Fally Ipupa kama unavyoona kwenye picha hii hapo. Lakini pia alipiga plova la kijani mwanzoni mwa video hii anavyoanza kuimba wimbo huu alipiga plova la kijani pamoja na miwani ambayo ilishainisha video hii hapo.
Lakini pamba nyingine alipiga pamba nyekundu kama unavyoziona hapo na raba nyeupe ambayo hii hapa alivyokuwa ananyonga kibaskeli alikuwa ameipiga pamba hizo hapo. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa amevalia cheni kama unavyoiona hapo, cheni ambayo ukiizoom vizuri ni cheni ya msalaba. Pamba nyingine aliyoivaa ni suti ambayo ina ni ya design yake katika baadhi ya sini ya wimbo huu wa Inama. Kama umeucheki umeweza kuona pamba hii hapa. Lakini pamba nyingine ni suti ambazo amezivaa pamoja na saa kali pamoja na ile pete kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo huu ni uchambuzi wa wimbo wa Inama, kama vipi kaucheki.